Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka niwapatie kidogo historia ya huyu mwanaume ambaye ameweza kumpiga mwanamke wake risasi 7 na kumpatia umauti. Nataka tuzungumze kidogo kuhusu historia yake na alikuwa ni anafanya nini, maisha yake yako vipi, unajua zile, kwa sababu wengi wanatamani sana kufahamu kuhusiana na huyu jamaa. Kwa sasa hivi jamaa hafahamiki kwamba amekimbilia wapi, kwa sababu baada tu ya kufanya hilo tukio unaambiwa kwamba pale nyumbani walikuwa wanaishi mdogo wake na marehemu ambaye alikuwa ni shemeji yake huyo jamaa, lakini vile vile alikuwepo na mtoto wa huyu jamaa ambaye hajampata na huyu mwanamke, manake kwa sababu huyu jamaa ana wake wawili, ana mke mkubwa na mke mdogo. Kwa hiyo huyu aliyeuawa ni mke mdogo. Kwa hiyo yule mtoto aliyekuwepo ni wa mwanamke mwingine. Sasa baada ya kuwa limetokea zile fujo na nini za hapa na pale, yule mdogo wake marehemu alitoka kwenda kuwaita majirani, lakini vile vile kuwaita polisi. Na baada tu ya kuwa amerejea pale nyumbani, basi wakamkuta huyu jamaa tayari kashakimbia. Kashakimbia kaondoka na hajulikani mpaka sasa hivi katokomea wapi. Sasa kwa taarifa za juujuu naambiwa kwamba huyu kaka anajiita Oswayo, anaishi jijini Mwanza, ni mkazi wa pale na ndio amejenga huko. Ana wanawake wawili kama nilivyokwisha kukwambia, ana mke mkubwa na mke mdogo. So ambaye amempiga risasi na kumuua ni mwanamke wake mdogo. Ni kijana mdogo tu ambaye hajabahatika kupata watoto na mke mdogo. Kwa hiyo huyu mke mdogo yeye alikuwa hajabahatika kupata mtoto na huyu mwanaume, manake marehemu sasa hajabahatika kupata mtoto na huyu mwanaume. Na marehemu pia unaambiwa hii ni ndoa yake ya pili. So aishagawahi kuwa kwenye ndoa hapo kabla, na hii ndoa ilikuwa ni ya kwake ya pili. Na watu wanasema kwamba familia yake ilikuwa inamsisitiza kwamba endelee tu kuvumilia matatizo hapa na pale, kwa sababu hiyo ni ndoa yake ya pili. Kwa hiyo alikuwa apewi kipaumbele sana cha kusikilizwa kwamba ndoa yake kule kuna shida, kuna tatizo. Ni kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba akivunja tena na hii sasa itakuwa ni aibu. Kitu ambacho watu wengi sana wameweza kulaumu na kuona na kusema kwamba hata kama wanawake mnabidi mjitambue kwamba hata kama utavunja ndoa 50, cha msingi umeokoa maisha yako au umeokoa uhai wako. Ni kijana mdogo tu ambaye huyu jamaa ni kijana mdogo tu ambaye hajabahatika kupata watoto na ana mke mdogo na mke mdogo ila na watoto wengine na mke mkubwa. Ni mfanyabiashara mkubwa wa samaki huko wilayani Ukerewe, kisiwa cha Ghana, na ana mitumbwi mingi tu ya kuvua samaki na kambi kubwa kisiwani huko. Ana wafanyakazi wa kutosha, anavua na kuuza na kuuzia wanunuzi wakubwa kisiwani huko, na nyingine samaki huzisafirisha na kwenda kuziuza kwenye viwanda vya Mwanza. Huyu kijana ni mlevi unaambiwa. Anapiga sana tungi na pia kwa taarifa za chini chini wanasemekana kwamba anavuta sana bangi. Wanasema anamiliki silaha na ana tabia ya kutishia watu sana silaha yake. Unaona bwana, hovyo hovyo mpaka inapelekea watu kumuogopa. Ndio maana hata kwenye historia ambayo alikuwa anitoa mama mzazi wa Swaliha ambaye ni mrembo marehemu, anasema kwamba huyu jamaa baada ya kuwa ameanzisha ugomvi pale nyumbani, kwa sababu kulikuwepo na wale watoto ambaye ni mfanyakazi wa ndani, mdogo wake marehemu na mtoto wake huyu jamaa ambaye hawajampata na marehemu. Waliposikia risasi ya kwanza inapigwa, mama mzazi anasema kwamba wakaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu huyu jamaa waga na tabia ya kufyatua risasi juu.
Unaona bwana, ana tabia ya kufyatua risasi juu hata bila sababu ya msingi. Kwa hiyo hata waliposikia risasi inapigwa waliona ni kitu cha kawaida kwa sababu huyu jamaa wameshamzoea ni mtu wa hivyo. Lakini waliposikia sasa zimezidi zaidi ya 1, 2, 3, 4, 5, wakasema he, kumekucha, manake kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si cha salama. Na kweli mdogo wake marehemu alipokuja kuchungulia akakuta kuna vita, kuna ugomvi ambao unaendelea. So ikabidi akimbie kwenda kuwaita majirani. Kwa inasemekana kwamba ni mtu ambaye anatishia sana watu silaha yake hovyo mpaka inapelekea watu kumwogopa. Yaani hata binti akikutongoza, ukimkataa tu anakutishia bastola, na wakati mwingine anapiga juu bila sababu ya msingi. Kiukweli maisha ya visiwani hakuna hata sheria. So huyu hapa anaendelea kwa kusema kwamba hakuna hata sheria kwa sababu kila mmoja anaishi anavyotaka. Kipindi cha okay. So anasema kwamba kaka alishachomewa sana nyavu zake zenye gharama kama milioni 400. Alichomewa mitumbwi, walimbebea mashine zake na walimpiga hela nyingi sana katika kipindi fulani huko nyuma. Aliyumba kiuchumi, alifilisika karibu awe kichaa. Baada ya hapo akaanza tena kukopakopa tena na kujichangachanga na kuanza upya mpaka sasa ndio amerudi kwenye hali yake nzuri. Ndio maana sasa akawa ameingia katika ushetani huo, akili akawa kama amepagawa fulani hivi. So watu wengine pia wanadai kwamba ni kama vile jamaa alikuwa na mental issue. Akaingiwa na ushetani wa kufanya tukio kama hilo. So watu wanasema hayo ndo machache ambayo wameweza kuyapata kuhusiana na Oswayo, kijana ambaye amefanya hilo tukio la kumuua mkewe kwa risasi 7. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.